Zaidi ya 80. Robisnon Okenye anatuarifu zaidi.
Mkondo wa kwanza wa mbio za nyika za humu nchini uliandaliwa hii leo katika uwanja wa Posta jijini Nairobi, huku pia mbio za kupokezana vijiti zikishuhudiwa katika mbio hizo kwa mara ya kwanza. Katika mbio za wanaume, upinzani mkali ulishuhudiwa kati ya wanariadha zaidi ya 80 walioshiriki. Baada ya kilomita 6, upinzani ulikuwa ni kati ya bingwa wa chipukizi Andrew Lorot, Steven Arita na Katui Muia. Lorot, ambaye atakuwa akishiriki mtihani wa KCSE siku ya Jumatatu, alishikilia uongozi kwa muda kabla ya Katui Muia kumpiku na kuibuka na ushindi kwa dakika 30 sekunde 24.9.
Unajua niko na hiyo experience ya kukimbia cross country. Nilikuwa wakati alipita, nilijua mimi ni mimi nitashinda tu. Kwa sababu speed yake nimeangalia nikajua atafika mahali mchukulia hapo.
Ambia leo nimefurahia kabisa, ambapo niliamka asubuhi nikaamka kuwa ndaenda kuwin, lakini vile vile sikuweza juu nilianza kufungua mapema, the last lap 500 nika lost, but penye niko I'll keep it up.
Mzunguko ni wa kwanza kuweza kupita hapa mbele.
Kwenye mbio za kinadada, mshindi wa nishani ya fedha katika mashindano ya Olimpiki mwaka huu Hellen Obiri aliwaonyesha wenzake kivumbi baada ya kushinda mbio hizo kwa kuandikisha muda wa dakika 34 sekunde 3.9.
Hiyo itakuwa poa kabla tuende kazi.
Sheila Chepkurui alimaliza katika nafasi ya pili mbele ya Nancy Nziza ambaye alichukua nafasi ya tatu.
Ukiangalia ijakuwa rahisi vile, tuko na Africa champion ya Sheila Chepngetich na najua ako sawa kwa cross country. I'm not, siko sawa kabisa kwa cross country, nilikuja kujaribu at least nione mwili iko vipi.
Matthew Kimewa alishinda mbio za chipukizi za wavulana huku Sandra Phyllis akishinda upande wa kinadada. Robisnon Okenye, KTN Michezo.